Church Breakfast Exclusive Interview.
Yes, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya Church Breakfast exclusive interview ambapo siku ya pa leo niko naye Believe Shuma. Yes, na kuna mengi ya kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Karibu sana bro.
Asante sana mtumishi wa Mungu, kaka yangu BONIPHACE MAGUPA, asante sana.
Okay, mi nina furaha kwanza kukuona ukiwa unaendelea, kiukweli ni raha sana aisee.
Amen. Amen, amen. Nashukuru sana kaka.
Sawa, Believe Shuma ni mwenyeji wa wapi?
Believe Shuma ni mzaliwa wa Kilimanjaro, Moshi, sehemu moja inaitwa Machame.
Oh yes.
Kwa hiyo asili yangu ni pale, ya ndo nilipozaliwa, lakini nimekulia mjini.
Machame. Oh yes. Okay.
Ya.
Elimu yako ya msingi uliipata ukiwa Machame ama ulipokuwa enda mjini?
Elimu yangu ya msingi nimepata nikiwa Tanga, kwa sababu baada ya kuzaliwa niliishi Machame kidogo, halafu baada ya hapo baba yangu mzazi alifariki nikiwa mdogo sana.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo nikaamua na mama akaamua tukarudi Tanga, tukaanza maisha pale, tukapata elimu ya msingi, tukapata elimu ya sekondari.
Okay. Ndio, ndio.
Baada ya hapo tukaenda chuo. Baada ya hapo sasa tukaja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na maisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mama yenu ndo amewalea.
Kwa sehemu kubwa kabisa mama yangu ndiye mtu pekee ambaye ananijua na ndio ambaye pia amejua karama yangu kipindi niko kuanzia mdogo mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye ninampa kipaumbele kwenye mambo yangu yote ambayo ninakuwa ninayafanya.
Sawa, na mmezaliwa wangapi pale katika familia yenu?
Katika familia yetu tumezaliwa wawili, ya mimi ni wa mwisho na nina kaka yangu ambaye ni wa kwanza.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Ya.
Kaka yako anaimba?
Kaka yangu yeye haimbi, yeye ni mtaalamu wa mpira, lakini kwa sababu saizi ana familia, nimeona anaendelea na familia, lakini anafanya kazi, lakini kipaji chake zaidi alikuwa ni golikipa.
Eh?
Alikuwa anadaka mipira.
Amazing sana.
Yeah.
Sawa. Sasa tumfahamu Believe Shuma na safari ya uimbaji. Ulianza serious ukiwa shuleni ama ulivyomaliza masomo ndo kaanza masuala ya kuimba sasa?
Kiukweli muziki wa Injili niliuanza rasmi 2017.
Oh yes.
Nikajitambua kwamba kumbe naweza nikafanya hichi kitu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa hiyo shuleni nilikuwa naimba na namshukuru Mungu pia nilipokuwa sekondari nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA wa wanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa na uongozi, lakini pia nilikuwa nikiwafundisha baadhi ya nyimbo.
Ndio.
Watu wengi watakuwa ni mashahidi sana ambao tumesoma wote pale Nyerere Memorial Secondary School iko Korogwe, Tanga. Kwa hiyo nilikuwa kiongozi pale na nilianza kuimba pale, lakini huduma rasmi nimekuja kuiona kipindi niko Dar es Salaam, kwa sababu kule nilikuwa nafanya tu kama huduma, lakini siko serious sana kama sasa hivi.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo 2017 ndo nilianza sasa rasmi kutambulika kwa watu tofauti tofauti na miji tofauti, na hapa tulipo tunajulikana kwa nchi tofauti pia.
Sawa.
Yeah.
Ulifanikiwa sasa kurekodi nyimbo huo mwaka 2017?
2017 yani nilikuja na wimbo.